Salama.
Kweli.
Somi yuko wapi?
Mama mdogo, siku hizi Somi anakuwa mvivu sana. Nahisi kama ngali ndani tu hivi.
Somi! Somi! Somi!
Naam mama mdogo.
Waisha bwana.
Lakini mama mdogo, mbona haraka hivyo lakini?
Wai kwanza.
Lakini mama mdogo, mbona mapema hivi lakini? Sijamaliza hata kujiandaa mimi. Eh?
Kwani waoni kama muda umeenda?
Ya, ndio mama mdogo, sio samahani.
Sawa. Wanangu, kama nilivyowaambia usiku wa jana, ni muda mrefu ndugu zenu waliopo Burundi walipoteza wazazi wao.
Ndiyo mama mdogo.
Hivyo nafikiri kuandaa safari ya kwenda kuwaona.
Ya, ni sawa mama mdogo. Unajua hata na mimi vile vile ningehitaji kuambatana na wewe. Maana ni muda mrefu sana sijaona ndugu zangu. Yaani toka wamie Burundi sijawahi kuwaona kabisa.
Oho, mama mdogo. Na nikikumbuka vema, niliwahi kuahidi Mike kwamba nitakwenda kuwatembelea kabisa. Ila tatizo inatokea kila nyakati, jinsi ya kupata CPGL ili nivuke boda. Hivi mama mdogo, nikuulize kwanza swali. Je, tayari umeshapata kitambulisho cha kuruhusu kwenda Burundi?
Kitambulisho gani sasa tena hicho? Na niko na kadi yangu ya uchaguzi.
Ah.
Hey.
Mama mdogo, unaongelea kadi ya uchaguzi?
Hey.
Ah. Ile ni nchi jirani. Mpaka uwe na CPG, tenali ama passport. Sivyo baba?
Ya, ndio mama mdogo. Lakini mama mdogo, mbona shangaza? Yaani mama mdogo unaweza panga safari na bado hujua tena kitambulisho. Sasa ni mama mdogo, kesho asubuhi inabidi uambatane na mimi kwa ofisi ya DGM ili tuangalie kwamba utapata hicho kitambulisho.
Ndio.
Maana unajua kwa sasa kupata CPG unasumbua sana.
Kweli kabisa.
Kweli.
Yeah.
Sawa, nimewasikia.
Okay, kwa hiyo kaka Somi, itatakiwa mapema mama mdogo asipange safari kwanza mpaka apate CPGL.
Ndio, ila naamini atapata. Maana pale na rafiki yangu Blessing. Tukifika pale wallahi ataturahisishia.
Kweli kabisa.
Yeah.
Sawa, nimewasikia wanangu. Sasa tatizo ninachowaomba ni hiki.
Ndiyo mama mdogo.
Kesho asubuhi mniamshe mapema sana. Eh? Mapema kweli. Si mnajua siku hizi sina nguvu tena za kuamka mapema.
Ndiyo.
Hey.
Yeah, mama mdogo sio usijali kabisa. Yaani mama mdogo usijali, mimi nitakuamsha.
Sawa.
Ila Bosco, ningekuomba mara moja kwa sababu nikupe mpango wa kile tulichokuwa nakiongea jana.
Akia Mungu.
Yeah.
Okay, sawa mama mdogo, basi tunakuacha.
Yeah,
Haya.
Eh?
mdogo baadaye.
Sawa sawa.
Yeah.
Ah, mama mdogo hatuwezi tukakaa.
Sio na wasi mama mdogo, tunakuja sasa hivi.
Ah. Ah.
Yeah. Mama mdogo.
Sawa. Jamani, mbona kama mnajirembaremba kaka? Eh?
Mama mdogo, katika watu wa kuuzi basi Somi angali wa kwanza.
Be? Somi, bado hujamaliza kweli?
Sio hivyo mama mdogo, mimi sio mpuuzi. Mimi nasubiri nyinyi tu tuondoke.
Sawa, tuondoke basi.
Haya basi.
Eh.
Haya basi tuondoke.
Be, Johnny.
Karibu.
Asante, mambo.
Salama.
Mzima huko.
Ulikuwa umetusahau si mwenyewe.
Mambo umekuwa. Yaani mwanangu unapendeza.
Ah, acha msaada hapo.
Sawa, dada yako kwa
Linda. Ndio uko kuna Linda.
yuko ndani?
Ndio.
Ah.
Karibu mama sana. Linda. Linda. Njoo uone wadogo kaja.
John.
Mdogo.
Yapata masaa sasa toka nifike na sijaona kaka zenu. Mike na Moses wako wapi? Eh? Mpaka hivi wangali kazini tu. Ah, wapigie simu haraka waje. Waambie mamdogo ameshafika. Hey. Ah. Mbona mnakaa kimya? Eh? John, kimya inamaanisha nini?
Mama mdogo.
Be?
Ulivyotuacha wakati ule wa msiba, sivyo ndo tulivyo kwa sasa. Stori ya maisha yetu ni ndefu, mama mdogo.
Ndio mama mdogo. Kwa neema ya Mungu umetukuta tuko hivi tulivyo.
Nyi watoto, mbona mnaniogopesha? Kuna nini hasa? John, hebu niwekeni wazi.
Mama mdogo.
Be?
Yote alianza ni baada tu ya wazazi wetu kufariki. Hasa pale
Kama vile nilivyoambia toka mwanzo, mali hizi ni za kuwasaidia katika maisha yenu. Tumieni mali kwa akili na kumbukeni kuwekeza pesa zingine kwenye benki. Na hata hivyo, yule aliyechaguliwa kuwa mmiliki wa hizi mali ndiye anayeruhusiwa kutoa maamuzi ya mwisho kwa ajili ya matumizi ya pesa hizi. Bila kuponda muda, Mzee Joseph aliacha watoto wake wanne, wakiwemo wavulana watatu na msichana mmoja. Ila katika usia wa marehemu, mali hazitomilikiwa watoto wote. Ila mzee alimchagua mtoto mmoja kati yenu. Na kwa yule aliyechaguliwa, yafaa kutumia mali kwa akili na kushirikisha ndugu zako ili kuona jinsi gani mtakavyofikia malengo. Hivyo basi, Mzee Joseph alimchagua mtoto wake Moses.
Hey, jamani.
Tisha bro. Ongea. Ana sawa.
Moses.
Yeah. Hongera sana.
Okay. Moses.
No.
Na kukabidhi mali hizi uzitumie kwa akili na hekima na busara, na katika matumizi yako usikose kushirikisha ndugu zako.
Haya, haina shida. Asante.
Nzuri sana.
Asante.
Baada ya hapo ikawaje?
Baada ya mama mdogo, mambo ndio yalizidi kuwa mabaya.
Linda, kwani baba anaweza kuacha maamuzi ya namna ile? Hivi mimi ananichukuliaje?
Kuhusu ni kaka.
Unajua Linda, uamuzi wa baba kumwachia Moses umiliki wa mali sio mzuri. Mimi inaniuma sana. Ina maana mimi mkubwa wangu kumwambia baba kitu? Au unaonaje maamuzi ya mzee?
Kama ni kuhusu ila ina shida. Unajua kaka, baba mbele kufanya hivyo alifikiria. Na Mungu mkono baba kwa uamuzi wake. Kaka, Moses anastahili kuchunga hizi mali. Na hata hivi wewe unasaidia. Kwani kwa tatizo gani?
Yaani wewe ni mpumbavu kabisa. Wewe ina maana haunywe kama baba alikosea? Mjinga kabisa, mpumbavu kama kaka. Toka, toka, toka. Toka, toka. Mpumbavu wewe. Bogus kama kaka.
Nimesema kwamba leo sitakuwa na muda, sitotoka, niko nyumbani. Ila kesho nitakuwepo. Kesho. Basi nikupigie baadaye. Linda, mbona kama unalia?
Kaka Mike ananipiga.
Eh?
Kaka Mike ananipiga.
Mbona vitu kigeni sana hivyo? Amekupiga, amekupigia nini?
Sijamfanya kitu.
Haujafanya chochote wewe? Hebu twende. Yuko wapi?
Yuko sebuleni.
Sasa unaacha kulia sasa. Eh?
Nauma.
Samahani kaka. Mimi ghafla naona Linda analia. Na afa anadai kwamba wewe ndio umempiga. Nini kinaendelea?
Moses, unajua kama siku hizi umebaki unafunza watoto ukosefu wa nidhamu?
Naam. Mimi?
Tokeni hapa, toka.
Eh?
Toka, nyanyuka, toka.
Ngoja kwanza kakaangu. Kaka, unaona kama hawa ni ndugu zetu. Wadogo zetu hawa. Lazima tuwape heshima.
Moses, nimesema hivi. Nyanyukeni, tokeni. Sawa? Sitaki kuwaona, toka.
Kaka, hii sio sawa lakini kaka. Twende, twende, twende. Mtu unaambiwa. John, unajua siku zote hizi ninapoona mnakula, mnacheka, huwaga nasikia niko vizuri sana. Na leo nina dharura, mimi sina muda mwingi hapa. Takiwa nitoke baadaye niwaache. Sawa sawa?
Sawa.
Lakini kaka, unajua siku hizi simuelewi kabisa kaka Mike. Maana chakula cha asubuhi hatumii tena. Na nashindwa kumuelewa maana sio kawaida yake kabisa.
Kaka. Kaka Mike anazidi kuwa mkimya sana. Na siku hizi hataki tena mtu kucheka mbele yake. Jana tu tulipokuwa tunaangalia mpira, kufurahi kwetu baada ya Barcelona kufunga goli, kaka alinuna na kazima TV. Sikujua ni kwa nini aliweza kufanya hivyo.
Kama ni kuhusu hilo, mimi naomba msijali. Sawa sawa. Kuhusu hilo naomba msijali. Najua sio kila wakati mwili unakuwa uko sawa. Naeleweka?
Kweli.
Ila kwa sasa natakiwa kufocus sana kuhusu masomo yenu. Nasisitiza. Kwa sasa natakiwa kufocus sana kuhusu masomo yenu. Na hapo nazingatia kwako, na kazia kwako wewe Linda. Dada yangu, hakuna kitu kinachoharibu ndoto za watoto wa kike zaidi ya kuchukua ujauzito ghafla bila mpango. Wanaume ni wajanja sana dada yangu. Sisi wanaume ni wajanja sana.
Sana.
Usifikiri unapata hapa nyumbani unakula vizuri dada yangu, unalala vizuri, unapata kupata pesa nakupa, utakwenda kuipata huko utakapokimbilia kwenda kuolewa. Kwa nakuomba sana, unatakiwa kuchukua maamuzi ya busara kabla ya kudumbukia kwenye maamuzi ya mapenzi.
Kaka, mwambie huyu maana huyu mdomo koma tu. Lakini kaka, ila kaka sipuzia tunakwambia kuhusu kaka Mike. Kweli.
Kaka Moses, nimekusikia na nimezingatia unachosema.
Usijali.
Na wewe Johnny, acha uchokozi wako.
Naelewa.
Nakwambia.
Asa.
Basi tumieni chakula kwanza.
Kaka wewe unapenda sana kuniingilia sana.
Japo anakuingilia lakini nimeonyesha mambo kidogo, wewe usitaki kunisahau. Sawa? Na wewe usio mchokozi zaidi ya kiasi.
Mimi si mchokozi mimi.
Kula. Sawa, mimi nadhani mmenielewa. Sipendi kusema huyu amenifuatilia, huyu ananifanya kitu gani. Sawa, na muda mchache hapa leo.
Kuna kitu kingine nimekumbuka. Kaka, vipi kuhusu ule mpango tuliokuwa nao kututoa out? Unafikia wapi hadi sasa?
Hey! Mkono. Shika.
Umekumbuka?
Nakumbuka.
Basi ishie hapo. Ngoja kwanza mimi nichukue simu yangu chumbani, baadaye nitakuja kuambia tunafanyaje. Au sio?
Sawa.
Tumieni chakula nikute mmemaliza.
Eh, kaka.
Okay.
Malizeni chakula. Ah, sisi tunakusubiri. Haya.
Bado nimaliza mimi.
Basi poa.
Ah.
Ah, karibuni sana. Ya, najua nyinyi ni wafanyakazi ambao mlifanya kazi vizuri na mzee ambaye kwa sasa ni marehemu. Na lengo langu la kuwaiteni hapa ni kutaka tu kuwakumbusha kwamba lazima tupige vita uzembe katika kazi. Mnajua siku zote kazi ni kazi, wakati wewe mwenyewe unaweka kuwa kazi. Na zingatieni kitu kingine, kudumisha upendo katikati yenu. Maana kwa sasa hivi nyinyi ni ndugu bila kutambua. Naeleweka pale?
Asante sana bosi, na pia tunashukuru kwa ushauri wako. Na sisi tutaufanyia kazi.
Asante.
Tunashukuru sana kuona mwanzo tu unaanza kuonyesha ushirikiano mkubwa sana na sisi wafanyakazi uliotukuta. Na tunakuomba uzidi kuendelea na huo moyo. Na wacha tukuahidi kwamba tutafanya kazi kwa bidii na kudumisha upendo kati yetu.
Mimi naridhika sana kusikia hivyo. Boniface, kazi njema.
Asante sana.
Kazi njema tena.
Asante boss. Karibu tena.
Asante, nimeshukuru sana. Basi mnaweza kuendelea na kazi maana kidogo nimeshachukua muda wenu mwingi.
Vizuri. Basi wakiwa na kitu cha kuhitajika tucheki mara moja.
Haina matatizo.
Haya.
Moses. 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 Mimi sitaweza kuendelea kuvumilia hii hali. Kila nikitaka kutumia pesa, wewe unakaa unanifuatilia. Hivyo basi, Moses, endapo utaendelea kunifuatilia Moses, utajuta kuzaliwa mdogo.
Lakini kaka samahani. Samahani. Samahani kidogo. Naomba unielewe vizuri. Na naomba kabisa unisikilize vizuri. Mimi Moses niko hapa kutekeleza usia ambao baba alituachia. Na lazima utambue kitu kingine kaka yangu. Pesa lazima tuzitumie katika njia ambayo iliyo safi. Na sio kwa kutaka tu kufanya vitu vya maslahi ya mtu binafsi. Kaka yangu, unapenda vitu vyako binafsi sana, sana. Hayo ndio matatizo yako kaka yangu.
Moses, nimeongea kama mkubwa, nimemaliza. Endapo utaendelea kunifuatilia, utajuta kuzaliwa mdogo. Haya nayaongea na sitarudia tena. Jinga mfu.
Sasa huko nakuelekea ndio pa. Kingine kaka yangu, pesa lazima tuzitumie katika njia ambayo iliyo safi.
Moses, nimeongea kama mkubwa, nimemaliza. Endapo utaendelea kunifuatilia, utajuta kuzaliwa mdogo. Haya nayaongea na sitarudia tena. Jinga mfu.
Sasa hizi boss. Boss, karibu kahawa.
Asante.
Lakini boss, mbona unaonekana una mawazo mengi?
Usijali, niko sawa.
Okay. Nilikuwa nimepitiwa. Jana mzee Johnson amefika hapa kwa sababu ya ile plani ambayo tulikuwa tunaisubiria.
Okay, basi utampigia simu kwamba mida saa 9 nitakuwa niko na uhuru. Tuweze tukaonana.
Ah. Sawa basi boss, baadaye.
Asante.
Yelele, yelelele. Oh, oh, oh. Kwa nini kuchukiana, kugombana kisa urithi, kurumbana kisa urithi, kati sote ni damu moja. Kwa nini kuchukiana, kugombana kisa urithi, kulumbana kisa urithi, kati sote ni damu moja, moja.
Ufikirie sana. Ila tatizo lako wewe Mike, wewe mbishi sana. Mike, sikiliza nikwambie, yule dogo bado atakuzoea sana hadi mwisho. Ila kitu kimoja nitakachokuomba Mike, wewe kubaliana na mimi na utaona kila kitu kitakuwa sawa.
Neto, mimi nakuelewa sana na nakubaliana na wewe, lakini Neto, swali langu ni moja tu. Tutatumia njia gani kumaliza hili tatizo?
Mike, hilo ni swala ngumu sana. Ila mimi nina idea nzuri.
Linda, nikwambie kitu. Mimi ikipita hata masaa 2 sijamuona kaka Moses, najisikiaga mpweke sana kwa kumkumbuka. Sijui hata ni kwa nini.
Yaani kaka unanichekesha kabisa. Hiyo kitu ambacho unachozungumza hapa saa hizi ni kweli. Hata mimi mwenyewe hivyo hivyo. Yaani kikaa masaa 2. Ah, kaka. Kaka. Karibu.
Boss.
Tumekumisi.
Kaka, saa hizi tu ndo tunatoka kuongelea. Yaani tulikuwa tumekumisi hadi sopo yani. Mingi mingi.
Hala, mimi napita sebuleni nakuta hakuna mtu. Kaka Mike wapi? Hayupo naye.
Tokea alipotoka asubuhi hajarudi hadi sasa, na hakutuambia anakoelekea.
Natoka asubuhi. Na mimi kidogo nilikuwa boda na njiani siku zote hizi kuna kitu ambacho kilikuwa kinanisumbua sana na nilikuwa niwashirikishe. Na msione kwamba kila wakati nataka kufanya jambo na washirikishe kwamba mimi nakosa jambo la kufanya. Ni kwa sababu nataka kila ninapofanya jambo mwe mnajua nafanya kitu gani. Sawa sawa? Na hapa naomba mtege sikio. Wahenga waliosema kwamba mficha maradhi mauti humuumbua hawakukosea. Mimi nashindwa nifanye nini kwa sasa hivi. Hivi kwani kaka Mike amebadilika kiasi hichi? Na kwa mtazamo wangu mimi, kwa hii hali ya kaka Mike tunapoelekea ni pabaya zaidi.
Kaka, hayo tulikwambia toka mapema, lakini hakutaka kuelewa. Hata mimi binafsi nashangaa ni kwa nini.
Kaka Moses, mbona awali kaka alikuwa anatupeleka shule, lakini wakati huu hajishughulishi tena na sisi. Sijui ni kwa nini.
Mimi najua tatizo liko wapi kabisa, na naomba mnielewe. Kaka Mike mkimchunguza vizuri, hakupendezwa kabisa na swala nzima la mimi kuachishwa hizi mali au kumiliki hizi mali ambazo baba aliziacha. Sasa ndugu zangu, hatuwezi tukaharibu familia kisa mali. Kwa hiyo niomba kitu kimoja. Kwa nimetafakari kwamba tuchukue maamuzi ya kumkabidhi kaka mali zote zile azimiliki. Maana tukifanya hivyo tutaishi hapa kwa amani, furaha na mapendo zaidi kwenye familia yetu.
Hapana kaka, hapo ndo utakuwa umeharibu kila kitu. Hivi kaka Mike alivyokuwa mkali, leo unachukua mali unamkabidhi, ina maana sisi shule kuisha kabisa. Please kaka, usifanye hivyo tafadhali sana.
Mimi sitaki. Yaani sasa kila siku tutakuwa tunapigwa. Kaka, tafadhali.
Acha basi kulia.
Ina maana kaka unataka kutupa usia wa baba, si ndio?
Hivi kaka, kwanza unajua kwa nini baba alikuchagua? Na kwa nini usingekataa tu mapema? Lakini
mimi kama nimefikiria kufanya hivyo ilikuwa ni kwa sababu ya hali hii ya kaka Mike. Ila ngoja niwaahidi kitu. Mimi Moses nitalinda mali za baba, nitatunza usia wa baba mpaka mwisho.
Kweli kaka, hapo utakuwa umefanya jambo la heri sana.
Ndio maana nakupenda sana kakaangu.
Sawa. Usijali.
Nakuamini.
Hayo nayafanya kwa sababu nipate kuona mnacheka, mnatabasamu. Sasa sijaona unakunywa.
Safi kaka. Ah, waje rema muda wowote sijui.
Sala kwa malaika mlinzi.
Malaika mlinzi wangu, utulinde katika hatari zote za roho na za mwili, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Usiku mwema Linda.
Sawa.
Lala salama.
Okay.
Kesho asubuhi.
Okay.
Lala salama.
Kesho asubuhi usahau ule mpango, unasikia?
Usijali.
Safi, eh? Unakumbuka?
Usijali.
Poa.
Sawa? Haya, usiku mwema.
Okay, na nyinyi pia.
Sawa.
No. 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 Kaka. Hapana. Kaka. Kaka.
Unasuka nini? Linda, kuna nini? Unasuka nini?
Naota kaka Moses.
Inakuwaje? Mbona unanishtua?
Mimi nakushangaa kaka.
Inakuwaje? Nini?
Kaka Moses, uko salama?
Ya, mimi niko sawa. Inakuwaje? Eh? Uko sawa?
Kaka, niletee maji ya kunywa.
Kamletee maji wewe. Faster. Sasa nini mama? Mbona umetushtua? Umeona kitu ndani?
Baada ya kuona ndoto zile zinaendelea, tuliamua kuambia kaka Moses mikasa ile ya ndoto, ila kaka Moses alizidi kuonyesha ushujaa wake wa kutupenda sisi na kuheshimu pia usia wa baba na malengo yake ya kuishia njiani. Ndipo
Moses my friend.
Naam.
Nilikuwa natoka shule kumlipia bwana mdogo Homi pesa za ada.
Omi? Okay.
Nikaona nikupitie ili tuzungumze kitu cha msingi.
Okay.
Moses, kwa nini unajifanya sana kupenda kazi ukisahau vinginevyo vya msingi? Na sijui kama unafahamu kipindi kile tuliweza kuongea kipindi kile unatoka Kampala.
Oh, nakumbuka. Na nahisi nimeshawahi kuambia ukweli wangu kuhusu hilo. Alivichi. Unajua swala mimi kuoa kwa sasa itakuwa ni ngumu sana. Maana swala zima la kuoa Alivichi sio la mtu kukurupuka. Mtu anatakiwa kuoa Alivichi akiwa na matumaini ya kuishi na raha na faraja na mke wake. Unajua jinsi ninavyoishi kwa sasa na familia yangu. Nipo kwenye vita vikali. Na afadhali ningekuwa kwenye vita vikali na mtu wa mbali, ila ni kaka yangu. Kwa kwangu kwa sasa Alivichi nikwambie, ni sasa kanituma mimi Moses kwenda airport kuchukua mzigo wa matatizo nikashindwa hata kuubeba. Unaona bwana?
Moses, unashindwaje kuishi na wanawake wakati unazo pesa na wanawake?
Unajua hilo swala lakini unavyoongea uko sawa. Lakini sasa Alivichi, hebu tafakari. Sorry kidogo. Yes, hello. Linda? Mko barabarani? Inakuwaje mnafunza shule? Nilikuwa nimetuma kaka Mike walipie shule mpaka sasa hajafika. Oho, sasa acha kulia. Nawapitia sasa hivi pale. Nisubirieni pale barabarani nakuja sasa hivi, sasa hivi tunapita. Haya. Sasa bwana, ndio kitu ambacho nilikuwa nakwambia siku hizi. Siwezi kumudu matatizo ya familia na matatizo ya mke. Sasa ngoja tuwaie hawa kina Linda na John wapo barabarani tupate matatizo.
Haina tatizo.
Sawa?
Haina tatizo Moses.
Basi naweza kusema.
Hivi Moses, nitakuwa binti wa aina gani ambaye nashindwa kabisa kufaidi na kuenjoy mapenzi na mtu ambaye nimpendaye? Moses, unashindwa kupata muda wa kukaa na mimi na kuniliwaza. Ina maana kazi ndio unaipa thamani kuliko mimi. Kusema ukweli nimechoka. Ni bora ukaniambia ukweli. Sitaendelea kuishi kwenye penzi mimi peke yangu. Au umeshakuwa na msichana mwingine ambaye anakuweka busy hivyo?
Mimi najua jinsi mapenzi yanavyouma. Najua jinsi unavyojisikia kwa sasa kutokana na hali yangu hii ya kutokuwa kabisa karibu na wewe. Ila Debora, nipo wakati mgumu sana na familia yangu. Na ndio majukumu Debora inanifanya mimi kabisa niwe kabisa mbali na wewe Debora nimpendaye. Ila ningeomba kitu kimoja Debora. Endelea kuwa mvumilivu, maana sikudanganye kwa sasa nipo kwenye vita vikali ambavyo kwa sasa sina kambi la jeshi ambalo naweza kwenda kuomba mamluki.
Hata kama Moses, mimi ni mpenzi wako na lazima unihusishe mkile ulifanyalo.
Najua. Unaona? Ila ngoja nikwambie kitu. Yes, hello? Ya, nilikuwa nimepitia sehemu. Ah, basi nipe dakika 3 nakuja. Dakika 3 tunakuja sasa hivi. Sasa hivi tunakuja. Haya.
Moses. Moses.
Naam.
Ina maana unataka tena kuniambia unataka kuondoka? Hivi huoni ni kiasi gani unaendelea kuumiza moyo wangu?
Debora, ngoja kwanza mimi niwahi kwanza ile dharura, mengine nitakupigia simu tutaonana bebe wangu.
Nadhani kila kitu kimekwenda sawa. Labda tu kidogo Joyce, naomba uchunge siri hii. Na kama tulivyokuambia, utakapofanikisha zawadi ya gari na nyumba vipo vinakusubiri.
Jamani, mbona mko kama mniamini? Mimi ndo Joyce mtoto wa mjini. Ila hapa lazima kila kitu kitekelezwe.
Sikiliza Joyce. Tunasisitiza weka siri hii vizuri. Endapo itatokea tukasikia hii siri sehemu ile yoyote, oh Joyce, na wewe ndio itakuwa mwisho wa maisha yako. Nadhani unanielewa vizuri.
Kwa hiyo usiwe na shaka.
John! Linda! John! Linda! Ni vipi?
Kaka samahani, tulikuwa bado tunajiandaa.
Yaani mpaka sasa bado hamjakuwa hata tayari. Yaani muda wote mnakaa huko tu.
Samahani kaka. Tulipitiwa.
Niliwaambia kama nina kikao muhimu leo. Sawa sawa? Nakwenda kazini. Na waache sehemu husika mfanye mambo yenu, nitawapitia baada ya kutoka kazini. Sawa sawa? Muda.
Lakini kaka samahani kwanza. Kweli umependeza lakini kuna kitu umesahau.
Nisahau nini tena na wewe?
Mimi nimesahau.
Wewe.
Kabisa?
Yes.
Mbona simu yangu ninayo?
Wewe subiri simu nikuonyeshe.
Vipi huyu? Simuelewi. Sometimes unamuelewa kama simuelewi. Hey. Yaani ukaka hapo sometimes utani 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 utani.
Tarira. Aha. Sasa hapa hivi ndo boss anavaa kampuni.
Wakati mwingine akili zako zinakuwa zinakuweka sawa sawa.
Wewe utaniamini tu.
Boss kabisa.
Na naona siku ya leo umefanya kazi kama shemeji yako angekuwa.
Sasa hivyo ndio vitu boss anakula hivi.
Na nisiwadanganye, leo ni kikao muhimu kama nilivyowaambia.
Sasa hapo ungeenda mpaka mfanya kazi sasa.
Hapa boss.
Hapa boss.
Umependeza kabisa.
Muda tusipoteze. Si hapa boss.
Twende boss.
Hapa boss.
Safi boss.
Bosi.
Naam.
Kutokana na maandalizi ya safari najua kwamba nimeshajiandaa vya kutosha. Labda kiupande wako tu, sijui unaniambiaje kutokana na maongezi yetu sasa.
Sisi upande wetu, upande wa ofisi tuko tayari na tayari vikaratasi vyako vipo tayari vya safari. Nikutakie tu kila la heri. Nenda huko Marekani ukafanye kazi ya kampuni iliyokutuma na si vinginevyo Boniface.
Vizuri sana. Nahisi kwamba umenipa kazi kwa sababu unaniamini.
Haya. Hizi hapa ni zitakusaidia kwa safari yako na nikutakie kila la heri katika safari yako na nenda ufanye kazi huko Marekani.
Vizuri sana. Nahisi kwamba kila kitu chote kimeandikwa.
Kila kitu kipo sawa. Na gharama za mkeo utazichukua.
Asante. Asante.
Haya. Safari njema.
Okay.
Mambo Boniface.
Kurumbana kisa urithi, kurumbana kisa urithi.
Wow.
Sote ni damu moja.
Ha, leo tumemtangulia kaka.
Kwa nini kuchukiana?
Eh,
Vipi?
Poa.
John yuko wapi?
Yuko ndani.
Ndani. Yuko ndani.
Yuko ndani. Yuko ndani kaka.
Yuko ndani. Yuko ndani.
Kuna nini sasa?
Tumbo.
Tumbo. Kama safari basi. Johnny! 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 Kaka. Johnny!
Kuna nini?
Kaka Johnny. Kaka!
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 Kaka! Jamani msaada! Kaka!
Kaka!
Kaka! Kaka tusaidie!
Yelele, yelele,
Kaka! Kaka!
oh, oh, oh. Kwa nini kuchukiana, kugombana kisa urithi, kurumbana kisa urithi?
Poleni sana.
Sote ni damu
Imeonekana kaka yenu Moses alitumia chakula chenye sumu kali sana hadi kikaweza kuozesha maini yake yote. Kwa hivyo kaka yenu amepoteza maisha.
What? Dokta unasemaje?
Moses amepoteza maisha.
Hapana dokta.
Dokta,
Tumefanya jitihada zetu zote, haikuwezekana.
No.
Moja, kati sote ni damu moja.
kifo cha kaka kilishangaza watu sana. Kiukweli mama mdogo, hata sisi baada tu ya kaka Moses kufariki tulikata kabisa kitumaini cha kuishi. Juu baada ya kaka kutuacha shule, kaka Mike atukataza kabisa kwenda. Asa hatukuamini alikuwa akitutokea. Ilifikia muda hata tunafikiri kuwa kaka Moses hakufariki, baada alisafiri, baada ya muda atarudi. Lakini ndio hivyo, hatuko naye tena.
Mamdogo, kaka Moses sitomsahau katika maisha yangu, kwa sababu waliotufanyia sisi ni makubwa mno, na sikuamini kama kaka Moses alifariki.
Be,
Ukisema kama kufariki namaanisha nini? John, hebu niwekeni wazi.
Kweli aliyofanya kaka Moses kisha kifo chake yanazidi aliyofanya bado angali hai.
Joyce.
Yes, boss.
Naomba uandae kikao cha bodi nzima. Kwa hiyo uongozi umebadilika, lazima kila kitu kibadilike.
Sawa boss.
Sawa.
Kaka Alvichi, siku hizi ulikuwa umeshatutupa, sijui ulikuwa wapi.
Unajua nini? Siku hizi unajua mishemishe ya maisha siku zote hizi zinanifanya mimi napotea. Ila Mungu anasaidia, sasa hivi hali inakuwa nzuri.
Eti eh?
Sio kama huu mwaka ambao uliisha. Kidogo mambo yalikuwa yanabana sana.
Tulikuwa tumekumisi yani sana.
Hey, kaka Alvichi. Karibu tena.
Asante.
Hii ama
Mimi napenda hii.
Kwa hii.
Asante sana.
Karibu tena. Yaani siku nyingi sana. Ulikuwa umeshatuelewa kabisa.
Maisha. Unajua kabla tujaongea chochote, nilikuwa nataka nijue hali ya hapa nyumbani na kaka Miki anaendeleaje.
Kaka, hilo ndo nilikuwa nataka nikwambie. Kiukweli hapa nyumbani tuna matatizo kweli, tena makubwa sana. Na tungeomba wewe utusaidie kakaangu.
Kweli kaka, mpaka sasa mambo kwetu hayaendi.
Kuna nini hasa?
Kaka Mike ametukataza kwenda shule. Anadai kwamba sisi bado wadogo hatuwezi kumsaidia lolote katika maisha yake.
Na alisema tukitaka kwenda shule twende kwenye kaburi la kaka Moses atupeleke shule.
Okay, nyinyi msijali.
Eti
Nitaangalia cha kufanya. Au kuna kitu mliweza kumkosea kaka Moses ndio maana anaamua kuwafanyia hivyo?
Hakuna. Hata mimi sielewi kwa nini anatufanyia hivyo.
Basi nyie msijali, leo mimi nitakuwepo hapa na nyie, nitafurahi na nyie, lakini msijali, na promise kesho nitafuata ofisini, kila kitu kitakuwa sawa kabisa. Kweli kaka? Mimi nawaahidi.
Hapo tutakuwa tusaidia kweli.
Eh?
Karibu. Wifi, karibu.
Asante.
Hey, safi.
Habari yako? Uko salama kabisa? Uko poa?
Tuingie basi ndani.
Naishia hapa hapa. Samahani kukuja ghafla bila kuwa taarifa. Vipi kaka yako John yuko wapi na anaendeleaje?
Oh, kaka John yuko salama na anajishughulisha na mambo ya ndani wifi.
Vizuri sana. Nimepita haraka maana niliona vyema nije niwajulishe mpango ambao kwa sasa niko nao. Nimepata kazi ambasadi ya Kongo hapa Burundi na hivi kesho mapema naelekea Kongo kwa ajili ya usahili na kumalizia ratiba zingine. Hivyo nawaomba mbaki salama, nitarudi. Na japo sitakuwa na nyinyi karibu, nitazidi kuwa karibu yenu tu. Namba zangu nyipya nikifika Kongo nitawatumia.
Sawa. Lakini wifi Debora, mbona tunazidi kubaki wafiwa kila wakati? Hivi nani atatufariji sasa? Na ulikuwa unatusaidia mingi uwepo wako hapa.
Msijali Linda. Endeleeni kumwomba Mwenyezi Mungu naye atazidi kuwatetea. Acha nikuache Linda. Usisahau kumpa salamu kaka yako John.
Sawa, nimekuelewa. Safari njema wewe.
Haya, mbaki salama.
Okay. Safari njema.
Asante.
Kaka, nilikuwa nakuja kukuona juu ya John na Linda. Kaka, unayemzani leo kumbe ndiye kesho. Kwa nini unakataza John na Linda kwenda shule? Kwani hujui nchi yetu ya sasa sio kama ile ya zamani ambayo ilikuwa na dharau na kutupilia mbali haki za wanawake? Kwa hiyo kaka, nilikuwa nakuja kukuona kuwaombea radhi wale watoto, kawache waendelee na shule.
Stop it. Azifichi. Unaongea nini? Upumbavu gani unakuja kuongea ofisini kwangu? Eh? Yale ni yale maswala ya familia yangu mimi wewe hayakuhusu. Kuwa busy na maswala ya familia yako wewe. Ya wale ni wadogo zangu mimi hawakuhusu. Umenisikia? Umenielewa? Toka nje. Toka nje.
Asante.
Toka nje. Nini hela? Kaa wewe. Hivi nyinyi. Nyinyi wewe nyinyi. Nyinyi wote kunizalisha mimi. Eh? Nyinyi wote kunizalisha mimi. Nakuuliza nyinyi wote kunizalisha mimi? Eh? Nyinyi mmeenda ofisini, mmeenda kuambia Vichi kitu gani? Nakuuliza mmeenda kuambia Vichi kitu gani?
Matatizo, lakini kakaangu.
Matatizo gani? Matatizo gani?
Tusamehe basi.
Yelele, yelele, oh, oh, oh. Kwa nini kuchukiana, kugombana kisa urithi, kurumbana kisa urithi, kati sote ni damu moja. Kwa nini kuchukiana, kugombana kisa urithi, kurumbana kisa urithi, kati sote ni damu moja.
Nafikiri kwamba Boss Moses alifariki siku. Na hasa nikiangalia kiundani nini ilikuwa chanzo hadi mzee kulala. Lakini nikiangalia kiundani haswa nini ilikuwa chanzo hadi mzee akalala.
Ninavyojua mimi, Boss Moses alifariki kifo cha ghafla tu.
Hakunaga hiyo. Katika hichi kifo cha Boss Moses inaonekana wazi kuna mkono wa mtu. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kabla sijasafiri nilikuwa karibu sana na Boss Moses, na nilivyokuwa nikizungumza naye kila kukicha, yule jamaa inaonekana kati ya mkubwa wake naye kuna ugomvi mkubwa. Hakisha ngoja nikwambie, ule fujo inahusikana na mambo ya urithi. Umeisoma?
Kelele wewe. Tena sikiza nikwambie, sawa? Ile familia haituhusu.
Ah.
Ishia hapo hapo.
Lakini ipo siku.
Nenda huko.
Habari yako Joyce? Nimekuja kuongea na wewe. Usishangae na yale ambayo naona machoni kwangu kwa sasa. Joyce, uliamua kutoa roho yangu kwa ajili ya gari na cheo. Ila kila kitu kina mwanzo na kina mwisho. Ni muda mrefu unatumia pesa na mali za baba yetu utakavyo. Sasa ni wakati wa kuweka kila kitu wazi Joyce. Na kuomba kwa muda huu kuambia watu siri ya kifo changu. Nani aliyekutuma? Nini ulichokipata ili ufanikishe kuniua? Usipofanya hivyo Joyce, utaumia vikali. Na wewe utajiuliza Joyce, kwa nini nimefika mpaka nyumbani kwako? Sababu ni moja tu Joyce. Ni kutaka kuonyesha kwamba uona nafasi ya kuweza kunikimbia Joyce. Mchana mwema na kazi njema Joyce.
Joyce, nilikuwa nitajia zile document ambazo nilikuagiza.
Ni samani kweli nilikuwa nimeshapitiwa. Hizi hapa.
Na hizi zimeenea.
Yes, zimeenea.
Kwa hiyo usisahau kwamba tuna kikao na bosi mpya.
Okay, sawa.
Asante.
Happy, nimekuja kwako ili unifanyie kazi moja ambayo ni uzoefu wako. Sheria iliwekwa ili kuadhibu wale wote watendao maovu. Ulikuwa mwanasheria ambaye baba yetu aliamini mpaka kuacha usia wake kwako wa umiliki wa mali zake. Leo hii nakupa nafasi ya kwenda katika mahakama kuu na ufungue kesi ya mauaji dhidi ya kifo changu. Itakuwa ngumu kwako kuamini lile usomalo kwa sasa, ila uko pekee unayeweza kuokoa familia yetu kwa kutetea mali zetu. Hivyo basi, nenda na ufuatilie kwa umakini. Nitakusaidia kwa njia zote. Uwe mwangalifu, uwe mkweli na ufuate mkondo wa sheria. Na hili sio ombi Happy, nenda na utekeleze.
Linda. Linda, amka. Usiniogope Linda. Ni mimi kakako Moses. Hata mimi nakosa raha huko niliko kutokana na hali mnayoishi nayo kwa sasa. Nimekuja kuwapa moyo wewe na kaka yako John, na kuambia kwamba siko mbali na nyinyi tena. Sitaendelea kukubali kuona mnazidi kuhangaika wakati urithi wetu bado upo. Na waomba muwe wavumilivu, muda si mrefu mtakuwa huru. Linda, najua kwa sasa kula kwenu inakuwa ni shida, na nimekuja kuwasaidia. Utakapoamka kesho, amsha kaka yako. Nendeni upande wa pili wa nyumba yetu, sehemu ambako tulizoea kutupa vitu ambavyo havina thamani. Kuna nusu ya pesa nitawaachia. Tumieni hizo pesa kuleni chakula na mjifanye akirudi kaka Mike kwamba mjala mnadai mna njaa. Umenisikia dada yangu?
Sawa kaka. Nimekuelewa.
Usiku mwema Linda dada yangu.
Sawa kaka.
Yelele, yelelele, oh, oh, oh. Kwa nini kuchukiana, kugombana kisa urithi, kurumbana kisa urithi, kati sote ni damu moja. Kwa nini kuchukiana, kugombana kisa urithi, kurumbana kisa urithi, kati sote ni damu moja, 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 kati sote ni damu moja, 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 kati sote ni damu moja.
Nimekuja kupatia onyo la mwisho Joyce. Maana nimegundua kwamba hakufanya yale ambayo nakwambia utekeleze. Na nakupa siku 3 Joyce. Usipotekeleza yale ambayo nakwambia utekeleze, maisha yako yote yako katika mikono yangu.
Nimechoka, nimechoka, nimechoka. Siwezi kuendelea kukaa hapa. Mimi nimechoka, nimechoka, nimechoka.
Afadhali unafika.
Mbona unanipigia simu ya haraka haraka? Kuna nini?
Joyce tu anakuja ghafla ananiambia mambo simuelewi.
Joyce. What's wrong?
Nimechoka. Nimechoka. Yaani kwanza najuta nilichokifanya kwa Moses.
What?
Yes. Naishi bila amani juu ya Moses. Mike, wacha nikwambie ukweli. Kama siku hizi unione ofisini ni kwa ajili ya mdogo wako marehemu Moses. Kila nifikapo ofisini namuona Moses, na sio ofisini tu, hata nyumbani kwangu ananifikia na ananisihi nitoe ukweli kwenye sheria juu ya kifo chake. Kwa hiyo mimi niko tayari kutoa ukweli.
Jiheshimu Joyce. Utafanya nini? Wewe una akili wewe? Hizo ni mbwembwe tu. Moses alifariki kipindi hicho afu unasema unamuona? Jaribu fanya chochote kile. Nitakuua kwa mikono yangu mimi mwenyewe.
Kama unataka kuniua, fanya haraka.
Kokotane, huyu alete, huyu alete haya, twende basi kwa mganga wa kienyeji atusaidie.
Sawa.
Kwa mganga.
Sasa tatizo iko wapi?
Eh, kweli.
Eh?
Moses.
Jamani, munaenda wapi? Moses yuko wapi? Hapa nyumbani kwangu Moses.
Yelele, yelelele. Oh, oh, oh. Kwa nini kuchukiana, kugombana kisa urithi, kurumbana kisa urithi? Sote ni damu moja, kwa nini kuchukiana, kugombana kisa urithi, kurumbana kisa urithi?
Kwa nini unaendelea kutesa familia? Kwa nini unaendelea kutesa wadogo zako?
Kati sote ni damu moja,
Haya yote yatapita, na ipo siku utajuta kaka yangu.
Kama tulivyokuambia mwanasheria, zawadi kubwa ipo kwa ajili yako endapo utaweza kufuta hii kesi ya mauaji ya mdogo wako, na nitakuwa nakulipa mshahara wako kila mwisho wa mwezi. Au unasemaje bwana Leto?
Ndiyo. Sikia mwanasheria, ile kesi ni kubwa mno. Ukitusaidia tutakufanyia mambo makubwa mno. Fanya hivyo kisha utaishi maisha ya furaha.
Okay, kama ni hivyo sawa, ila tambueni ile kesi ni kubwa mno. Kwa hiyo naomba niachieni kazi, nitawasaidia.
Okay, nashukuru sana, na kesho asubuhi tutakuletea mzigo wako kwa ajili ya kuweza kupa motisha ya kuweza kufutilia mbali hii kesi.
Okay, haina shida.
Okay, asante sana.
Haya.
Okay, kazi njema.
Haya, karibuni tena.
Asante sana.
Karibu sana.
Macho kwako tunakutumainia.
Okay. Karibu.
Asante.
Habari za usiku Happy. Happy, sheria ni sheria. Kwa nini unataka kupindisha sheria? Kwa nini unataka kuharibu sheria? Sheria iliwekwa itetee haki ya wanyonge. Nakupa onyo la mwisho. Endapo kesho asubuhi utachukua rushwa ili kufutisha kesi ya mauaji, hakika nakwambia itakuwa ni mwanzo wa kupoteza maisha yako. Na hapo naongea nasisitiza, Happy, tumia vyema sheria. Usiku mwema.
Utakuta bado analala, wanasheria wanasoma sana vitabu vya nchi.
Yeah.
Za asubuhi wanasheria.
Habari sijaziandika, nikusaidie nini?
Kama nilivyokuambia mwanasheria, huu ni mwanzo tu, nafikiri utafurahi zaidi. Na mbuzi wako nimemleta yupo nje pale.
Sina mpango wowote na nyinyi au ahadi yoyote na nyinyi. Mimi ni mwanasheria, ninaheshimu sheria. Kwenye hii kesi lazima sheria itafuata mkondo wake.
Lakini mwanasheria, jana tuliongea.
Naomba ondokeni nyumbani kwangu kabla sijaita polisi.
Lakini jana tulizungumza tukamaliza haya mwanasheria.
Hamna cha lakini, ondokeni.
Pesa hizi.
Ondokeni, sina haja na pesa yenu, ondokeni.
Sasa mwanasheria,
Jana si tuliongea.
Nasema ondokeni.
bwana twende bwana.
Ondokeni.
Ni afisa polisi kama utaonavyo. Kwa sasa uko chini ya ulinzi kwa kosa la kuhusika na kifo cha aliyekuwa mkurugenzi wa TNT, Mr. Moses. Kwa hiyo unahitajika mara moja kituoni ili ukatoe maelezo. Afande Mike.
Yes, afande Karara.
Simba.
Karara.
Fanya ni kazi yenu.
Sorry kidogo. Naomba dakika moja tu basi nikaage.
Simba, ambatana naye.
Poleni sana John na Linda, wadogo zangu. Najua kwa sasa mna maumivu makali moyoni mwenu. Nimekuja kuwaambia ukweli ambao mlikuwa hamjajua kuhusu kifo changu. Kifo changu ilisababishwa sana kutokana na urithi ambao aliacha baba yetu, na hakuna mtu mwingine wa mbali, alikuwa kaka yetu Mike pamoja na wafanyakazi wenzangu Joyce. Kwa sasa mko huru, na waombeni mzidi kuwa na upendo katikati yenu mpaka pale Linda utakapopata mchumba na kuolewa. Mali hizi ziwafalie na zifalie maskini na wasiojiweza. John, kwa sasa mko huru. Nawatakia kila laheri katika maisha yenu, na wenda hamtaniona tena. Kwaheri. Kwaheri Linda na John. Nitazidi kuwa nanyi mpaka mwisho.
Mdogo. Hayo ndio yalikuwa maisha yetu baada ya wazazi wetu kufariki.
Poleni sana wanangu. Kweli urithi unagawa familia. Sana waombeni, pelekeni gerezani aliko Mike nikamwone.